Ya mtu binafsi. Mheshimiwa Rais, pamoja na mafanikio hayo ya elimu bure, kumeibuka tatizo la ongezeko kubwa la wanafunzi darasani kuliko uwezo wa madarasa, madawati, matundu ya vyoo na kadhalika, kiasi kwamba chumba kimoja cha darasa kinaweza kikakaliwa na wanafunzi kati ya 250 mpaka 300 na wengine kusomea nje kwa baadhi ya shule au kusoma kwa mtindo wa shifti. Kwa mfano, katika mkoa wetu tuliweka malengo au maoteo ya kuandikisha wanafunzi darasa la kwanza 68,820, lakini hadi tarehe 12 mwezi wa pili tulikuwa tumeandikisha wanafunzi 80,276, sawa na asilimia 117 ya lengo la uandikishaji. Na uandikishaji, Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa taratibu za Wizara ya Elimu unatakiwa kuendelea hadi tarehe 31 mwezi wa 3 2016. Aidha, pamoja na ongezeko hilo, zipo baadhi ya shule ambazo zimehemewa sana na uandikishaji. Kwa mfano, nitakupa mfano michache tu, lakini ziko nyingi. Kwa mfano, katika wilaya ya Ilala tuna shule ya msingi Msongola, walilenga kuandikisha watoto 200, lakini mpaka hiyo tarehe niliyoisema tarehe 12 walikushaandikisha watoto 720. Kivule walilenga 250, mpaka juzi walikuwa wameandikisha 710. Kimwani watoto 250 walikuwa wameandikisha 650. Gongo la Mboto jeshini 250, maana hata jeshini siku hizi hamna nyota ya kijani, wameandikisha 570. Sasa hili ni tatizo. Temeke kwa mfano, Maji Matitu shule ya msingi walilenga kuandikisha watoto 400, lakini wameandikisha watoto 1022. Mzinga walilenga kuandikisha watoto 100, lakini wameandikisha watoto 541. Hii sawa sawa na asilimia 541 juu. Nzasa walilenga kuandikisha watoto wanafunzi 80, lakini wameandikisha hadi juzi watoto 612, ni asilimia 765. Kinondoni Kibamba walilenga 120, wameandikisha 321. Mbezi watoto 100 wameandikisha 330, na Msigani watoto 90, lakini wameandikisha 322. Mheshimiwa Rais, hii ni baadhi ya mifano michache tu, lakini karibu shule zote kwa kweli zina hali ya juu sana ya uandikishaji wa watoto wa darasa la kwanza. Mheshimiwa Rais, hatununguniki kwa changamoto hizo, bali tumejipanga kupitia halmashauri za manispaa zetu kama ifuatavyo. Kwanza, tunataraji kujenga madarasa mapya zaidi ya 500 ambayo yalikuwa nje ya bajeti ya manispaa kwa mwaka wa fedha 2015/16. Pili, tunataraji kujenga shule mpya kabisa katika shule zilizohemewa, tukianza na shule hii ya Maji Matitu wilayani Temeke kwa kuongeza pale pale kwenye ile shule madarasa 10, na kazi hii itaanza Jumatatu ili kuziba hilo pengo. Lakini vile vile tunataraji, Mheshimiwa Rais, kujenga shule zinazozunguka eneo, mitaa inayozunguka ile shule, kujenga shule mbili mpya ili tuweze kuwapunguza watoto hawa. Kutokana na ukosefu wa maeneo ya kujenga, namshukuru sana Mheshimiwa Rais, Katibu Mkuu Kiongozi Mstaafu Mheshimiwa Martin Lumbanga kwa uungwana wake wa kukubali ombi langu kwa hiari yake mwenyewe kutoa sehemu ya shamba lake kujenga moja ya shule hizo kwenye eneo lake. Ni moyo wa kiungwana ambao unapashwa kuigwa na wazalendo na Watanzania wengine. Lakini pia nishukuru kampuni ya TSN kwa kukubali kujenga darasa moja katika shule hiyo ya Maji Matitu. Mheshimiwa Rais, shule hii ya Maji Matitu ina jumla ya wanafunzi 5823. Kwa mahesabu na viwango vya elimu ya taifa, hii ni sawasawa na kujenga shule zingine 6 kamili zinazojitegemea.
Lakini ziko chini ya shule moja. Tatu, Mheshimiwa Rais, tuliiga mfano wako wa kubana matumizi kama ulivyosisitiza ndani ya Bunge wakati ukilizindua, nasi tulikutana mwezi Disemba 2015 tukaangalia maeneo gani tuliyoyatengea fedha ambayo tunaweza kuyapunguza na kuyahamishia kwenye maeneo ambayo yanatija na vipaumbele zaidi kwa maendeleo ya wananchi wetu kama elimu, afya, maji, barabara na kadhalika. Tuliangalia maeneo, kuna wengine maafisa na madiwani ilikuwa waende nje, tumesema hapana, mpaka umuombe mkuu wa mkoa. Hiyo hawamuombi rais, wanamuomba mkuu wa mkoa. Nimesema hapana kwenda. Mambo mengine yasiyo na tija tumesema hapana. Sasa katika zoezi hilo Mheshimiwa Rais la kubana matumizi, tumeweza kuokoa shilingi bilioni 4.6, bilioni 4 na milioni 600. Na vile vile kwa mujibu wa utaratibu, Mheshimiwa Rais, wewe kama waziri mwenye dhamana tulikuomba uturuhusu tuhamishe hizi fedha ili ziweze kuelekea katika maeneo ambayo yanatija. Na wewe Mheshimiwa Rais, nayo furaha kusema kwamba kwa sababu wewe ni mtu wa hapa kazi tu, umekwisha turuhusu tutumie fedha hizo kwa maendeleo na tutazielekeza katika elimu ya msingi zaidi ili kuondokana na tatizo hili la watoto katika shule zetu za msingi. Tunakushukuru sana kwa kuturuhusu kwa mapema hivi ili tuweze kufanya shughuli hiyo. Lakini kwa sababu vile vile wewe ni mtu mwenye kuzingatia vifungu vya sheria, kibali hiki ulichokitoa ni kwa manispaa za Ilala na Temeke ambao vikao vyao vya halmashauri zao zimeridhia kwa mujibu wa sheria, lakini na Kinondoni ninayo matumaini na wao, kwa sababu jambo hili ni la heri, watakapokutana katika vikao vyao vya halmashauri wataridhia ili na wao waweze kuzitumia. Nadhani wao wana kama bilioni 1.5 hivi, wakiridhia na zenyewe zikielekezwa kwenye elimu, na hakika tutapiga hatua kubwa zaidi katika kuboresha elimu na hasa hii ya msingi ambayo sasa ndio inaonekana ni changamoto kubwa. Nne, Mheshimiwa Rais, tunaendelea kuhamasisha wana Dar es Salaam kujitokeza kuchangia kwa hiari yao maendeleo ya elimu ili kuzisaidia halmashauri za manispaa zetu ziweze kuboresha elimu kwa kuongeza madawati, ujenzi wa madarasa, vyoo na kadhalika. Na hii nataka Mheshimiwa Rais, wala kuomba huku hatupingani na sera yako ya elimu bure. Hawa wanachangia maendeleo kwa ajili ya watoto wao tena kwa hiari. Kwa hiyo hapa hatupingani lolote na sera hii. Na waomba tu wana Dar es Salaam wenzangu tufanye hivyo ili tuweze kupiga hatua na kuibadilisha Dar es Salaam katika masuala ya elimu ya msingi. Waswahili wanasema kutoa ni moyo wala si utajiri. Lakini wapo baadhi ya wenzetu si vibaya, kuna ambao tayari wameshaonyesha Mheshimiwa Rais moyo wa kuchangia. Wako wengi, lakini tutataja wachache. Kwa mfano tunaye ndugu Azim Dewji ametoa madawati 500 ambayo tumeshaanza kuyasambaza katika shule, lakini wenzetu ubalozi wa China na wao wameshachangia madawati, tumeshapeleka kule mengine maji Matitu kule ambako kuna mafuriko, lakini na ndugu zetu wengine wengi tu ambao wamechangia. Sasa Mheshimiwa Rais, ulipokuwa wakati wa waziri wa ujenzi, ulikuwa na mtindo mmoja mzuri, mimi nilikuwa naufurahia tu. Ukitaka jambo lako lifanikiwe unalisema, lakini unasema hili umelichomekea. Sasa na mimi Mheshimiwa Rais sipendi kuwa mtovu wa nidhamu, lakini nichomekee tu kwamba hata meza kubwa, meza kuu wanaweza tu wakachangia wanaweza tu wakachangia kwa maendeleo ya Dar es Salaam, lakini hii nimechomeka tu Mheshimiwa Rais,